Tusingependa kuona wanakosea, na watakosea kwa sababu hatutimiza wajibu wetu kuwaambia taratibu na kanuni za uanzishwaji wa biashara mbalimbali ikiwemo uchimbaji wa madini katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo tuhakikishe tunaendelea kuwapa elimu kwamba kama mchimbaji mdogo, wakati au mkubwa, taratibu na kanuni na sheria ambazo tumejiwekea wanazielewa, ili tusifikie sehemu ya kuwapa adhabu, kuwaadhibu, faini na kadhalika. Kwa hiyo kwanza tuhakikishe tunaepuka kufikia huko, kwa sababu moja, tunawakatisha tamaa, tunawarudisha nyuma wachimbaji wadogo ambao wakati mwingine wamewekeza fedha nyingi sana, muda na rasilimali nyingi ambazo wangeweza kuweka vizuri sehemu nyingine, au hata kama ni katika sekta hiyo hiyo, lakini akiwa na uelewa mzuri. Kwa hiyo tuwasaidie kuhakikisha rasilimali ndogo na muda unaotumia wautumie kwenye maeneo sahihi ya kuhakikisha yanakuwa na tija kwao, lakini kwa taifa kwa ujumla wake. Kwa hiyo taasisi zetu zote, Tume ya Madini, tutimize wajibu wetu. Mmesema vizuri sana, changamoto kubwa ni elimu, advocacy. Watanzania wengi sasa wameamka, na kwa sababu rasilimali hizi hasa kwenye sekta ya madini, wachimbaji wadogo mchango wao ni mkubwa sana kuliko tunavyofikiria. Kwa hiyo ni vema sasa tuhakikishe tunawasaidia wachimbaji wadogo kwa namna ya pekee. Na bahati nzuri, ndugu zangu, wachimbaji wadogo wengi ni Watanzania.
Rasmi utakumbuka katika ili eneo moja la muhimu sana ambalo sisi kama Fair Competition Commission tunashughulikia. Unafahamu tuna taasisi nyingi za fedha, nyingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, zinafanya kazi kinyume na taratibu. Matokeo yake zimekuwa zikimdidimiza na kumdunisha mwananchi kutokana na kuweka mikataba ambayo ni kuweka masharti ambayo ni kandamizi. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu kutoa elimu kwa umma na ni wajibu wetu kwa mujibu wa sheria kuhakikisha wale wote financial institutions zote zinazofanya shughuli ya kumhudumia mtumiaji au mlaji kuhakikisha wanasajili mikataba yao, na lazima kuhakikisha ili wasajili mikataba yao ifike FCC ili tuweze kupitia na kuona je, hii mikataba haina athari yote kwa mtumiaji au mlaji. Kwa hiyo ni mazingira ambayo Mheshimiwa Rais ambayo pia Mheshimiwa mgeni rasmi ambayo tumekuwa tukiyafanyia kazi.
Ili aweze kupata huduma kama vile zabuni, lakini vile vile ni kumwezesha vile vile mfanyabiashara kutambulika na taasisi za kifedha ili aweze kupata mikopo kwenye hizo taasisi za kifedha, mfano mabenki. Lakini pia kuwa na leseni ya biashara ni takwa la kisheria kwa mujibu wa kifungu cha 3 cha sheria ya leseni za biashara. Lakini umuhimu mwingine ni kuiwezesha serikali kupata takwimu sahihi zinazohusiana na biashara hapa nchini.